فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kwenye biashara za kimataifa kuna kitu kinaitwa letter of credit au kifupi LC. Hii anapewa muuzaji na mnunuzi ikiwa ni uthibitisho wa kumlipa fedha zake pindipo mzigo ukimfika ukiwa kama vile walivyoagana. Sasa kuna utaratibu wa yule muuzaji kuipeleka ile LC benki na kuchukua kiasi fulani cha pesa ili kusaidia katika kumfikishia yule mnunuzi bidhaa husika, na benki huwa wanataka katika fedha waliompa yule muuzaji akirejesha alete na faida labda ya 1% huyu muuzaji. Ile faida ya benki anaiweka katika bei ya kuuza. Je, hapa pana riba? Kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa hizi pesa alizochukua huyu muuzaji kwa ile letter of credit benki anazirudisha kwa ziada, basi hiyo itakuwa ni riba. Na yule mnunuzi anunua hii bidhaa, hapa na neno kununua kwake huyo muuzaji, lakini amwambie mimi usiniambie, yani ikiwa kiwango fulani unalipa pahali riba au vipi, usiniambie wewe, niambie tu kiasi gani hii bidhaa bei yake, thamani yake, na mimi nitanunua kwako. Kwa maana yeye asimwambie kwamba analipa riba, amwambie mimi usinipe tafsili ya kiasi gani unalipa benki, kiasi gani unanunulia bidhaa, niambie tu bei unaotaka kiasi gani na mimi ninunue kwako. Kwa hivyo ikiwa watafikiana hivyo, yeye mnunuzi hapana neno kununua kwake. Lakini ikiwa anamwambia kwamba mimi kiasi fulani nalipa benki riba, na wewe kwa hivyo nimekuongezea faida, hiyo itakuwa yeye anakubali muamala ambao haufai kisheria. Na ikiwa hichi ambacho kinalipwa benki, benki inasema kwamba sio faida ya zile pesa, si interest, lakini ni gharama za ule muamala, basi hapo inaweza kukubalika, isipokuwa pana tatizo moja, tatizo la kwamba wanachukua kiwango kwa nisba, yani kwa pasenti fulani. Hiyo inamaanisha mtu akichukua kiwango kidogo cha pesa atatoa pasenti ndogo, yani atatoa kiwango kidogo, pasenti ni ile ile, lakini kiwango kinakuwa kidogo, na anatoa kiwango kikubwa katika benki, pasenti ile itakuwa ni kiwango kikubwa. Kwa hiyo hiyo ina mushkili, na gharama za benki zinatakiwa ziwe sawa sawa kwa mwenye kutoa pesa kidogo na mwenye kutoa pesa nyingi, ikiwa anachukulia kwamba ni gharama za huo muamala, kuchapa karatasi na mengineyo. Kwa hivyo hilo aliruhusiwi kama ni pasenti. Ama ingekuwa kimewekwa kiwango maalumu kwa watu wote, wanatoa pesa kidogo, wanatoa pesa nyingi, madamu ni gharama tu za ule muamala, basi iwe ni kiwango fixed, ni maalumu, hilo linaruhusika madamu ni gharama za ule muamala. Lakini kama itakuwa ni pasenti, itakuwa pana shubha zaidi ya riba, kwa vile mwenye kutoa kidogo anatoa kidogo, analipa gharama kidogo, na mwenye kutoa kingi analipa gharama nyingi zaidi. Isipokuwa baadhi ya maulama wa zama hizi wako katika maulama wa Kiislamu wanaoshughulikia au waliokuwa wamesomea zaidi uchumi wa Kiislamu, iktisadi ya Kiislamu na muamala za benki, wako baadhi ya wachache waliruhusu yani kuwa gharama za hizi benki kukadiriwa kwa pasenti au kwa nisba, lakini hiyo ni kauli ya wachache. Kwa hivyo au la mtu kuepuka swala hili la kutoa gharama kwa pasenti, ila ikiwa benki imeweka kiwango maalumu kwa gharama za huo muamala kwa watu wote, hilo kama tulivyosema haliwi riba, inakuwa ni gharama za ule muamala wenyewe, makaratasi na mengineyo. Kwa hivyo kwa ufupi, yule mnunuzi Hapana kosa kwake, hata ikiwa huyu analipa riba muuzaji, lakini amwambie kwamba mimi usinipe tafsili ya pesa ambazo unazitoa, lakini niambie huu mzigo au hii bidhaa unaniuzia kwa thamani gani, mimi nitanunua kwako kwa thamani ambayo tunakubaliana. Usinipe tafsili yake. Itakuwa kosa lake mwenyewe huyu muuzaji ambaye anachukua pesa alafu analipa kwa ziada ikiwa pesa ile ni riba. Vinginevyo kama ni gharama, kama tulivyosema, wenye elimu wanasema iwe ni fixed amount, isiwe ni kwa percent. Ikiwa ni kwa percent inakuwa ina shubha zaidi ya riba, haikubaliki isipokuwa kwa kauli ya wachache katika wenye elimu. Wallahu aalam. Tatucheka na masuala haya kwa leo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe kusema aliyokuwa sawa na kutenda aliyokuwa mema, na tuepushe na kila shari. Wa sallallahu wasallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.